Baadhi ya vijana katika kaunti Isiolo wanazidi kupokea matibabu katika hospitali tofauti jimboni baada ya wao kujeruhiwa wakati wa makabiliano nje ya bunge la kaunti ya Isiolo. Waliojeruhiwa wakidai kuwepo na makundi ya vijana waliotumwa kutoka nje ya kaunti hii.
Naitwa Roba Mohamed Roba, ambao tunaisikia ni furugu ambao haitoeleweka kati ya viongozi ambao wanabishana saizi. Kwa hiyo yote ambao unaona yanatendeka, hii yote nimeumia leo, watu wengi sana wameumia, wanapigana na mawe, ambapo hawa watu ndio hatujui nani aliwatuma, viongozi gani waliwatuma, kwa lengo gani walitumwa, kwa nini wakatufanya haya yote. Na nchi ya Isiolo ni nchi ambayo inaishi jamii mingi.
Sami Lejiko, mimi ni mkaji wa Ngaremara. Kwa leo tulikuja pale ya County Assembly tukidhani basi kila kitu iko sawa, siasa, kumbe siasa imeshanoga Isiolo. Tulipofika pale na watu walikuja from nowhere, mapanga, rungu, kuna kitu ya kuzungusha mawe pia hiyo waliturushia sisi. Mimi kwanza hapa kwa mgongo nimepigwa na mawe. Harakati ya kuangalia nyuma nikafuatishwa kama nane. Sasa nikaona haina haja, acha nikimbize mwili uhai wangu kabla sijauliwa. Na
Kuja tu kutuharibia amani, kutuvurugia amani, na vijana wanaumia,
Wametuvamia sisi wakazi
wametuvamia sisi wakazi wa huku, na watu na kukuja si wenyeji wa Isiolo, hatuwezi sema ni akina nani. Unaona, tafadhali sana, tunasema si watu wa Isiolo, tunakaa pamoja, tunapenda amani, na kama ni mbaya tutasema mtu ni mbaya.
Taka amani. Wametoka nchi tofauti, walikuja na Probox 30 wakatuvamia ghafla. Sasa tumeumizwa, wengine wetu hata simu hatuna saizi. Wametuvamia, tumeumizwa, tumeletwa hospitali
Kwa majina anaitwa Somo Mohamed. Jana usiku tulikuwa tunakaa tu, tukaletewa vurugu hapa stage, tukapigwa na watu ambaye tuwajui. Watu wanaletwa tu na magari, wanaongezwa tu na magari. Hao watu ndo wanatukosesha amani, na sisi tulikuwa tunaishi na amani hapa Isiolo. Sasa ni hizo vitendo ndo iko kuendelea hapa hivi Isiolo, mpaka tunaumizwa leo, tuko hospitali
na polisi wanaona na watusaidii,
na mapolisi wanaona watusaidii, tuko kuumia hapa Isiolo.
serikali wanatuangalia
Hata maserikali wanatuangalia tu. Sasa tunasema hivi, tunataka amani, na hao watu wanaleta hii vita ni watu hao nimewataja. Tunataka amani na tunataka gavana yetu aendelee bado na kazi
Na kazi
na tunaingia 10 bila break.
10 bila break.
Ndio.
Nasema hivyo.
Sasa wengine wetu hatuna kitambulisho, kitambulisho imeibiwa, simu imeibiwa,
Kitambulisho tumepoteza, simu tumepoteza, tuko kwa
Haina kazi.
tumepigwa na mawe, hata
hasara
Gavana asitolewe.
tumekatwa mpaka na kisu. Wangu kama
Lakini gavana tunasema aendelee, aendelee mbele mbele. Tumeumia leo, tuko hospitali hapa hivi, na hawa watu wanaletwa ni watu wa kutoka
Pia mama mmoja aongee.
kutoka mbali, kwa sababu tuwezi pigana sisi kwa sisi, ni watu wamekombolewa kutoka mbali.
sehemu mbalimbali.
Na wakazi tuliozungumza nao wakashifu taswira iliyoshuhudiwa nje ya bunge la kaunti Isiolo, huku wakihimiza amani.
Jina naitwa Fadhal Mohamed Farah kutoka LMD. Hii kisa imetokea leo ni kisa ya ajabu sana na haijai happen Isiolo. Sasa MRQ, wewe ulikuwa rafiki ya mheshimiwa, yeye ndiye amekuleta hapo, na kama si yeye mahali huko ungefika. Sasa hiyo vijana wadogo dogo innocent ndio wako hapa ndani, mahali niko ni Galaxy.
Ndio hiyo, hata ndio hiyo unasikia
Unasikia marisasi inalia live plate, watu wanapigwa. Kama huyu kijana ambaye ametoka kina ni kijana maskini, alikuwa anajitembelea barabara yake, ni mgeni, ametandikwa.
tunapigwa na live bullet.
Unasikia?
Pamoja. Amani haiji kwa nchi ya upanga. Tuketi chini. MCA kutimua gavana sio solution. Meru walitimua wao, lakini bado shida ni zile zile. Tukae chini, tunataka maendeleo mashinani, tunataka maendeleo town, na tuache fitina ya hapa Hata tutoe tumuimpeach mara 20 ama mara ngapi, haitaleta solution.
Gavana yetu ako sawa,
Solution iko kwetu wananchi pande zote mbili, politicians, MCAs na governor waketi chini tafadhali, waongee.
Spika ndio kona ukabila, toboa.
Speaker watafute governor. Niliwaona speaker na governor hapa Pentecost sometimes back kidogo kama 3 months ago, walikuwa pamoja. Sasa hata nashangaa ni nini imeleta shida siku hizi, ni tofauti tofauti, mtafaruku umetoka wapi?
Tunataka amani Isiolo yetu.
Wakae chini, tunaletewa maendeleo hapa. Saa hii watu wameumia, hata hawa sijui nani watagharamia gharama zao.
Sisi haja yetu kubwa ni amani.
Saa hii hawezi piga haso, chakula sijui watatoa wapi. Kwa hivyo tafadhali Isiolo, gavana tafadhali tafuta watu wako. Speaker usikuwe incited tafadhali, tafuta governor. Hii ni leadership ikuwe mzuri, uletewe maendeleo na hakuna mambo mengine tunataka. Hatutaki kupigana, hatutaki polisi waangalie watoto wetu wakikufa. Sisi wenyewe tunaumia sababu biashara inapofungwa siku moja tunahitaji kulipa tax, tutatoa pesa wapi? Watoto wanatungoja, tutatoa pesa wapi?
Hii siasa iko Isiolo, tunaomba jameni, tafadhalini, tafadhalini tu tuketi chini na wananchi wa Isiolo tutatue hii siasa ambaye imetukita mzizi Isiolo. Siasa ya kuuana iko wapi jameni, ndugu zanguni? Chakula yenyewe kutafuta ni shida, itakuwa siasa ndo tunapigania.
Viongozi, hii mambo ya usalama waweze kutuangalilia, na ambapo hata pahali vijana wanataka kukutana, tunaomba usalama lakini wajue pahali popote walipo, na wanaotuma vijana wanatukosea, na pia hata kama ni sheria ichukuliwe, waweze kuchukuliwa hatua.
Tafadhali sana, watu wawache vita.
Kamachu.